Katika chuo kizuri sana Hombolo, chuo kizuri sana. Bahati mbaya, wengi ambao si wanafunzi wa Hombolo ama hawajawahi kufika Hombolo, na ukiambiwa nasoma chuo cha serikali za mitaa Hombolo, wengi wanajua chuo hichi kiko kilokoloko fulani ovyo ovyo fulani. Na mimi naamini ninyi utabaki, mimi nasoma chuo cha local government, yani mtu anakuambia ni local kweli. Chuo hichi kilikuwa na ups and down katika kipindi mbalimbali. Ni chuo kilichokuwa na migogoro kadhaa kadhaa ya hapa na pale, na kama unakumbuka Dr. Madale, siku ile tunawasiliana na ulipopewa jukumu la kuongoza chuo hichi, kwa kweli Dr. nikusifu, umejitahidi sana kukisimamia chuo chako cha Hombolo. Chuo hichi mara baada ya uwekezaji ule, kulikuwa hakuna uwekezaji wa ndani wa kiwango kikubwa, lakini leo hii mmenialika kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, nilipokuwa mgeni rasmi hapa takriban mara mbili, vijana wetu walipokuwa na graduate, kulikuwa na ombi la kufanya chuo hichi kiweze kuanza kutoa masomo ya shahada, na mimi nikiwa waziri ninaosimamia chuo hiki niliridhia ombi lile. Kwa hiyo mwaka jana kukawa na mchakato wa kuanzisha masomo ya hadhi ya ngazi ya degree. Na nakumbuka katika ile awamu ya kwanza, awamu ya pili, mpaka kipindi cha lala salama. Na mkuu wa chuo nakumbuka kweli ile siku ambayo tulipokuwa kule Simiyu na nilipotoa maelekezo ya haraka. Leo hii nimefarijika sana kusikia kwamba miongoni mwa jambo ambalo leo napaswa kulizindua rasmi ni kulizindulia programu maalum ya masomo ya shahada ya kwanza ya management ya utawala na management katika serikali za mitaa. Jambo hilo mimi binafsi linanipa faraja kubwa sana. Wana Hombolo, hongereni sana, mmepiga. Hii inatia matumaini kwa wanafunzi wanaosoma katika zile certificate na ngazi ya diploma kwamba sasa akitaka kujiendeleza ndani ya himaya hii katika ngazi ya shahada na kuendelea, anaweza akapata fursa hiyo akiwa ndani ya chuo cha Hombolo. Na nimeshukuru sana katika swala zima la mikakati yenu, ambayo jambo lingine mnalofanya kuongeza kozi zingine, ikiwepo kozi ya maendeleo ya jamii, shahada ya kwanza na zinginezo. Mimi napongeza maoni hayo, ni maono mazuri sana. Mkuu wa chuo na meneja yako, hongereni sana sana. Na ndio maana tulipokuwa tukiteta pale ofisini wakati nanieleza, ndio maana nikawachomekea jambo lingine, nikamwambia kwa nini msianzishe mimi shahada nyingine katika hayo mawazo yenu ya record management, kwa sababu nikifahamu wanafunzi sana wa records wengi wanaosoma, tundu ya kupita baadaye inapungua. Kupata shahada ya kwanza ya records ni changamoto kubwa, uende mpaka kwenye Mzumbe. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto nyingi kubwa sana, na kuna wanafunzi wengi wanaosoma mambo ya records. Kwa hiyo wanapoondoka katika ngazi ya degree, nafasi zinakuwa limited. Nikushukuru mkuu wa chuo, nilipowaeleza naona umeshaanza kuifanyia kazi hapo kwa hapo, umesema na hii naye mtaifanyia utaratibu, mtaongeza katika shahada pendwa zitazopendekezwa katika kipindi kijacho, licha ya zile mbili, ile ya kwanza na hizi mbili tena, nadhani mnapendekeza shahada ya records. Hongereni sana chuo cha Hombolo.
Wa Tanzania. Lakini niwapongeze kwa hizi infrastructure mlizojenga. Ndio maana mkuu nilitaka nianzie katika hall hili kuja kuongea na umati huu wa wadau wa Hombolo. Nikasema hapana, mimi kawaida yangu sio hivyo. Mimi naanzia site kwanza. Siwezi kuja kuzungumza hapa na wanafunzi kabla sijaona hicho kitu chenyewe mnaokuja kufanya kazi. Kama kitu cha hovyo, mimi hapa nina sifa au nikiona pale kitu cha hovyo, maanake mtakuwa mmeniuzia mbuzi kwenye gunia, wala sijui kama yule mbuzi ana mapembe ama ana ndevu. Nikasema kwanza nianzie site, na ndio maana nianza kukagua ujenzi wa nyumba ya 2 in 1 ambayo mmejenga kwa gharama shilingi milioni 99. Baadaye nikaenda kuweka jiwe la msingi katika jengo lenu la lecture hall. Baadaye nikaenda kuangalia haya majengo mawili pacha yanayofanana ambayo ndani ya kipindi kifupi, manake mmeshamaliza kujenga nyumba ya 2 in 1, mmeshamaliza kujenga hizi theater ambayo nimeambiwa kila moja inachukua wanafunzi mia ngapi? 500. Kwa hizi mbili manake wanafunzi 1000. Lakini kuna jengo lingine linachukua wanafunzi takriban 1000. Mtaweka na public addressing system. Manake wanafunzi wataweza kupata lecture vizuri wakiwa katika majengo haya. Na wastani wenu mlipaswa kutumia shilingi 1.5 bilioni kwa ujenzi wa majengo haya, lakini mmetumia takriban milioni 700 plus. Hongereni sana wana Hombolo. Kama mlipaswa kutumia 1.5 bilioni ujenzi wa majengo haya kutumia pesa nani, ujenzi wa kandarasi, leo hii mmetumia shilingi milioni 747 kujenga majengo haya, manake ni nusu ya gharama zote mlizokuwa mnakaribia. Na bahati nzuri, kitu mlichonifurahisha ni ule wimbo niliuimba takriban miaka 5 nilipotoa maelekezo majengo yote yanayojengwa chini ya TAMISEMI yajengwe kwa utaratibu wa force account. Mara baada ya kubaini kwamba majengo ya kituo cha afya tulikuwa tunatumia wastani wa shilingi bilioni 2.2, kwa utaratibu wa force account tumetumia takriban kati ya shilingi milioni 400 mpaka milioni 500 ndani ya nchi iliyokuwa na vituo vya afya 115 pekee toka uhuru mpaka Dr. John Pombe Magufuli anaingia madarakani. Vituo vya afya vilikuwa vinaweza kufanya upasuaji ndani ya miaka 5 kwa utaratibu wa force account tumejenga vituo vya afya 487 outstanding. Katika chuo hiki niseme ni chuo cha mfano Tanzania, na wengine naomba wanisikie vizuri. Wanafunzi wanapata hili jengo linaingia wanafunzi 500, limekamilika kwa fedha za ndani. Jengo lingine wanaingia wanafunzi 500, limekamilika kwa fedha za ndani. Jengo lingine pale linajenga na linakamilika tarehe 30 mwezi wa 9 kwa fedha za ndani. Mmekamilisha nyumba ya wataalamu waweze kuishi vizuri kwa fedha za ndani. Hombolo, hongereni sana. Na mimi salamu hizi nitampelekea Dr. John Pombe Magufuli. Nimfahamishe kwamba hakuna chuo chochote kile sehemu inaitwa Magufuli Square isipokuwa Hombolo kina Magufuli Square. Na ndiyo chuo ambacho kimejenga majengo yake ya wanafunzi kwa fedha zao za ndani. Nitampelekea salamu hizi Mheshimiwa Rais azijue kwamba chuo kilichokuwa chini ya ofisi yake mwenyewe kimeenzi na kutekeleza maelekezo ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli nawapongeza. Na hamkuishia hapo, mliniomba swala zima la Town Campus, mkaniambia kwamba majengo mnaotumia mnakodi kwa fedha nyingi. Ndio maana kipindi kile wakati nafungua majengo ya ALAT nilitoa Nikijua serikali hii ni serikali tofauti sana na serikali zilizopita kwa utendaji wake wa kazi. Nikijua kwamba ndio maana ofisi yetu tulikuwa tunakaa pale Mkapa House, Mheshimiwa Rais alituelekeza jengo lile tulikabidhi kwa ofisi ya nini? Ya mkoa. Na ndio maana nilijua wazi mkoa alikuwa na jengo lao miaka yote limekaa na limewaka moto kwa kiwanja kikawa tu. Nikasema kama ofisi ya mkoa walikuwa katika jengo la TAMISEMI, alafu ile kiwanja kimekaa miaka yote, na kuna wanafunzi wengine ni watumishi wa umma wako mjini pale wanataka wasome masomo ya jioni. Ndio maana nikatoa maelekezo ofisi zile majengo na eneo lile la wazi Hombolo wapewe, mwende mkajenge town campus. Na Hombolo mmeshajipanga, kumbe mmeshatafuta fedha zenu za kujenga majengo pale. Lakini toka nilipotoa yale maagizo mwezi wa pili mpaka leo watumishi watendaji bado wanazugazuga. Yaani bado wanarudisha kule kule kwa wahenga tulikotoka. Mimi nilikuwa natamani walimu niambie sasa jengo limeshakamilika. Kumbe kuna watu wengine wanajisahau, ndio maana naambia watu wanaopewa madaraka wafanye kazi zao. Mkuu wa shule ya chuo kila siku anahangaika kupata nini? Leo watu mkoani pale wanahangaika mpaka leo kutoa kiwanja. Hivi hiyo mnazungumza ati hivi mkoa pale mwanzo ulikuwa ni kiwanja gani? Je, mkoa ungekuwa na fedha siku zote ungeshindwa kujenga hilo jengo? Leo hivi ni mkoa gani Hombolo kwenda kujenga ni majengo ya serikali? Hao watu wengine ni wa ajabu kweli kweli. Binafsi niseme leo nimefarijika sana. Nimezungumza haya kwa sababu niko na watu wangu wa Hombolo. Kwa kweli ninawiwa kusema kwamba hapa leo nimelala. Na baada ya kusema haya sasa niseme nitamke rasmi. Naomba nitamke rasmi kwamba nazindua rasmi kozi yetu ya utawala na management katika serikali za mitaa hapa Hombolo ya shahada ya kwanza inayoendelea. Na hali kadhalika natamka rasmi kwamba nimezindua nyumba yetu ya watumishi 2 in 1, majengo haya mawili ambayo kila jengo moja linachukua wanafunzi 500, na pia naweka jiwe la msingi la jengo letu hili na ujenzi wake unaendelea. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, bariki Dr. John Pombe Magufuli, bariki chuo chetu cha Hombolo, wabariki management na wanafunzi wa Hombolo. Asante sana kusikiliza.